Tuanze mshike mshike kwa kukiangalia kikosi cha Taifa Stars ambacho kocha mkuu wa timu ya taifa Taifa Stars Salum Shaban Mayanga ametaja kikosi cha wachezaji 21 watakaoingia kambini kuanzia Oktoba mosi mwaka huu kujiandaa na mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Malawi utakaochezwa Oktoba 7 kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Masud Lienye na taarifa zaidi.
Katika kikosi hicho Mayanga amewajumuisha kipa wa Singida United Peter Manyika na mshambuliaji wa Yanga Ibrahim Ajibu, huku akimtema mshambuliaji wa Simba John Raphael Bocco. Akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam, Mayanga amesema amefanya hivyo ili kuwapa nafasi wachezaji wengine wapate uzoefu.
Orodha ya wachezaji watakokuwa katika kambi hiyo, walinda milango takuwa ni Aishi Manula, Ramadhani Kabwili na Peter Manyika. Walinzi takuwa Gadiel Michael, Erasto Nyoni, Boniface Maganga, Adeyun Saleh Ahmad, Abdi Banda, Kelvin Yondan na Salim Bonde. Viungo wakati atakuwa Himid Mao, Amish Abdallah, Mzamiru Yasin na Rafael Daud. Viungo wa pembeni atakuwa Simon Msuva, Shiza Kichuya, Morel Elgens, Abdul Hilal Hassan, huyu anatoka Tusker ya Kenya, ni mara kwanza namwita, na Ibrahim Ajib. Washambuliaji atakuwa Mbwana Samatta na Mbaraka Yusuf. Iko ni kikosi cha wachezaji 21 ambao watafanya mazoezi kwa ajili ya kucheza hiyo mechi, na nia halisi ya hizi mechi ambazo ziko kwenye kalenda ya FIFA ni kujaribu kuendelea kuandaa kikosi ambacho kitakuja kucheza mechi za qualifier AFCON mwezi wa 3.
Mayanga amesema kwa makusudi hajawaita kiungo Farid Musa wa Tenerife ya Hispania na mshambuliaji Elias Maguri wa Dhofar ya Oman ili kuwapa nafasi zaidi wachezaji wanaocheza nyumbani.
Mimi kama mwalimu nina sababu zangu, nimeona nitoe nafasi, kuna mtu mgeni kabisa hapa ili tuweze kumuona katika hii mechi inayokuja atafanya vipi, katika lengo lile la kujaribu kuongeza wigo mpana wa wachezaji ili ifike mahali tujue tunafanya nini tukiwa na timu yenye wachezaji wa kutosha. Kwa hiyo ni timu ambayo naendelea kujaribu kuandaa kwa kukusanya wachezaji tofauti niweze kupata uhakika tunakuwa na kikosi imara chenye idadi nzuri ya watu. Kwa maana hiyo, kama nilivyosema kipindi cha nyuma, kuna watu watakuwa wanatoka, kuna wengine watakuwa wanaingia, lakini lengo ni lile la jaribu kuingiza wachezaji wengi kadri iwezekanavyo kwenye timu ya taifa na kuona tunakuwa na timu nzuri ambayo itakayoweza kutuwezesha kucheza vyema na kwa ushindi kwenye mashindano ya kufuzu AFCON.
Septemba 2 mwaka huu Taifa Stars ilishinda magoli 2-0 dhidi ya Botswana katika mchezo mwingine wa kirafiki wa kimataifa, mabao yote yakifungwa na mshambuliaji wa Difaa Al Jadida ya Morocco Simon Hippergod Msuva. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Ni Salum Mayanga akikitaja kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars. Twende katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara ambapo bao pekee la mshambuliaji mpya kutoka kwa simu wake Simba Ibrahim Ajibu Migomba leo limeipa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ndanda FC katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi kwake Hassan Mvula.
Ajibu Migomba alipiga mpira kiufundi kwa staili maarufu kama bicycle kick, akimalizia cross ya beki wa kati Kevin Patrick Yondan dakika 34, ambaye naye alianzishiwa kona fupi na beki wa kulia Juma Abdul.
Kona inachongwa kuelekezwa lango la timu ya tayari imepigwa kona chini chini. Goal! Ibrahim Ajib Migomba anafunga goli maridadi kabisa, a classic goal. Goli zuri sana.
Kwa ushindi huo, Yanga inayofundishwa na kocha Mzambia George Lwandamina inafikisha point 8 baada ya kucheza mechi 4, ikishinda 2 na kutoka sare 2 sawa na mahasimu wao Simba Sports Club. Lakini Yanga itamkosa kiungo wake mpya Mkongo Papy Kabamba Tshishimbi katika mchezo wake ujao na Mtibwa Sugar Septemba 30 baada ya kuonyeshwa kadi ya njano na refa Jonisia Rukia wa Kagera hii leo.
ambayo inakuwa kadi yake ya tatu mfululizo.
Shishimbi njoo hapa. Kadi ya njano kwa Papi Shishimbi, na kwa kupewa kadi hii sasa Shishimbi atakosa mchezo ujao.
Ya, ni kweli kabisa.
Baada ya mchezo huo, makocha wa timu zote mbili, Nsajigwa Shadrack wa Yanga na Malale 50 wa Ndanda FC walizungumza.
Tumepokea ushindi vizuri, ingawa malengo yetu yalikuwa kupata magoli mengi zaidi. Kipindi cha kwanza kilikuwa cha kwetu, tumetengeneza nafasi nyingi. Kipindi cha pili kidogo kwa chini, Ndanda walijitahidi kuchukua sehemu ya mpira, wakajaribu kutushambulia kidogo, lakini yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi. Kikubwa ni pointi 3. Kwa hiyo tunasogea kwenye table. Haya magoli timu imeanza kufunguka, nadhani tutaanza kupata magoli mengi zaidi.
Kwanza awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mpira vizuri, bahati haikuwa yetu, Yanga amepata goli moja. Tumekubali matokeo, ndio mpira ulivyo.
Unadhani kitu gani hasa kimepelekea mmepoteza mchezo huu wa leo?
Hapana, tumecheza vizuri, tumepress mpira, tumemiliki mpira muda mrefu, tumetengeneza nafasi nyingi. Tatizo kubwa lilikuwa umaliziaji. Mimi naamini kabisa tungepata umaliziaji mzuri tungepata matokeo hapa.
Huo ulikuwa ni mchezo uliochezwa katika uwanja wa Uhuru. Mchezo mwingine wa ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania Prisons imeibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya wenyeji Mwadui FC katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa Mwadui Complex katika mji wa Shinyanga.
Tanzania Prisons, hiyo seli yao hiyo, tunasema maji si ya ugoko tena, kama huna ngalawa huwezi kuivuka. Kimenya anamwekea pembeni kule Fredi Chudu, poteza kupoteza, refa anasemaje? Ni goli la pili kwa Tanzania Prisons. Mwadui FC wanashangazwa kwa mara nyingine tena, wanakwenda tena Prisons wa jela jela, wanawapigisha kwata Mohamed Rashid. Sasa hiyo ni adhabu. Mohamed Rashid, goli la tatu, maridadi sana. Hii ni fantastic, what a goal! Mohamed Rashid bao lake la nne msimu huu wa Vodacom Premier League. Awadhi Seseme, Seseme, goli kali, goli bomba, goli maridadi sana, Abdallah Seseme.
Nayo mji Njombe imepata ushindi wake wa kwanza katika ligi msimu huu baada ya kuwafunga wenyeji Majimaji ya Songea goli 1-0 katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa Majimaji mjini Songea. Njombe iliyopanda ligi kuu msimu huu inapata ushindi wake wa kwanza ikitoka kuchuana katika mchezo huu na kuachana na kocha wake Banyai alipandisha timu hiyo kabla ya kukutana na vipigo vitatu mfululizo kutoka Prisons magoli 2-0. Yanga ikacheza nayo ikashinda Yanga magoli 1-0 nyumbani uwanja wa Sabasaba katika mji ambao timu hiyo inatokea katika uwanja ule wa Sabasaba pale Njombe. Tutoke huko tuelekee katika michezo itakayochezwa kesho. Sasa ligi kuu inataraji kuendelea kesho kwa michezo minne tofauti. Ruvu Shooting wanaokaribisha vinara wa VPL kwa sasa Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani, huku Stand United wakiwa wenyeji wa Mbeya City kwenye uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga. Katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma, Singida United wataikaribisha Kagera Sugar ya Bukoba, na katika uwanja wa Azam Complex Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, timu ya Azam FC wataialika Lipuli kutoka pale Iringa. Hiyo ikiwa ni mfululizo wa michezo hiyo. Kocha wa timu ya taifa ya soka ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys Oscar Milambo amesema mchujo wa wachezaji wa kuunda kikosi cha timu hiyo kwa maandalizi ya fainali za Afrika mwaka 2019 nchini utaendelea tena Novemba 19 mwaka huu baada ya kambi hiyo kuvunjwa Jumatatu. Taarifa zaidi na Ali Bakari.
Tanzania ni mwenyeji wa fainali za Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 za mwaka 2019, na katika kuhakikisha inakuwa na kikosi imara cha ushindani, imeanza maandalizi ya mapema.
Tuko mwishoni mwa zoezi kama ambavyo tulikuwa tumesema kwamba zoezi la kufanya mchujo ili tuweze kupata krimu ambayo sasa ndio itakuwa timu ya taifa ya vijana wa umri chini ya miaka 17 linaisha kesho Jumapili. Sasa baada ya kufanya hiyo activity yote kutokea vijana 67 ambao tulikuwa nao, tumekuja tumebakia na vijana 38. Ukiona vijana 38 tukafikiria kwamba itakuwa ni busara kama tunaweza kuangalia pia wakiwa wanacheza na vijana wengine ambao hawajatrain nao. And that's why leo tulikuwa na mechi mbili za kirafiki.
Tumecheza na shule ya sekondari kwa timu moja, lakini pia timu ya sekondari Makongo kwa timu moja, lakini pia tukacheza na Lord Baden kwa timu nyingine. Kwa hiyo ilikuwa tu ni kuona kama tunaweza tukafanya maamuzi tofauti na maamuzi ambayo tumeshafanya tayari.
Serengeti Boys imekuwa kambini tangu Septemba 3 mwaka huu, uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam, baada ya uteuzi wa kikosi cha awali cha wachezaji 67 ambao wamechujwa hadi kubaki 38 watakaoitwa tena Novemba 19 kuendelea na mchujo hadi kubaki idadi inayotakiwa ya wachezaji 25.
Timu ya Biashara United ya Mara leo imekubali kipigo cha kwanza cha bao 1-0 katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma kutoka kwa timu ya Dodoma FC katika mwendelezo wa ligi daraja la kwanza Tanzania Bara. Tupate taarifa zaidi kwake Agostino Mgendi.
Michuano ya ligi daraja la kwanza imeendelea leo katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa manispaa Musoma mkoani Mara, ambapo timu ya Biashara United imepoteza mchezo huo kwa kufungwa bao 1-0 na timu ya Dodoma FC kutoka mkoani Dodoma.
Tumepoteza mchezo. Kupoteza mchezo ni sehemu ya mchezo. Vijana wa Dodoma wametuzidi maarifa, tumepoteza mchezo, kwa hiyo tumekubali kushindwa.
Nashukuru kwa sababu nimeshinda na ndio kusudio langu. Namshukuru Mungu kupata point 3 za ugenini. Naamini kabisa kadri timu yangu inavyoendelea mambo yanakwenda vizuri, kwa sababu nimechelewa kuanza nao mazoezi, lakini wanashika yale ambayo nawafahamisha. Namshukuru Mungu. Nafikiri sasa tuna focus kwenye mchezo unaokuja na Alliance pale Mwanza.
Augustine Mgendi, Azam Sports, Musoma.
Nayo timu ya Namungo FC ya mkoani Lindi imekamilisha maandalizi yake ya kwa ajili ya ligi daraja la kwanza la pili kumradhi Tanzania Bara inataraji kufanyika wiki ijayo, huku ikijivunia kocha wake Fulgence Novatus ambaye pia ni kocha msaidizi wa timu ya taifa Taifa Stars. Kutoka Lindi, mwanamichezo wetu John Kasembe ametutumia taarifa ifuatayo.
Akizungumza na Azam Sports, mwenyekiti wa timu hiyo Hassan Kungu ameeleza sababu ya kuihamishia timu yake kutoka wilayani Nachingwea kuja mjini Lindi.
Hali ya uwanja wa Nachingwea haukukaa vizuri sana ukilinganisha na uwanja wa Lindi wa Ilulu. Lakini sababu ya pili, Nachingwea tulipata upinzani mkubwa sana kutokana na kwamba pale Nachingwea wakati tunacheza ligi ya mabingwa wa mkoa tulipata upinzani mkubwa kutokana na kwamba tulishindana na timu za pale Nachingwea kama 3 au 4. Kwa hiyo wale walivyoona sisi ndo tulipata nafasi ile moja, wakiamini wazi kwamba na wao walikuwa wanaitaka ile nafasi. Kwa hiyo ikawa ni tayari kama ni wapinzani wetu. Kwa hiyo hata kama timu ngeni zikifika pale tunakosa support ya kutoka kwa mashabiki kutokana na hilo, na ndio maana tukaamua tuje tuhamie Lindi.
Alipotakiwa
Twende katika klabu ya JKT Ruvu ambapo klabu hiyo jana imezindua uwanja wake mpya eneo la Mbweni nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya michezo mbalimbali ikiwemo ya ligi daraja la kwanza Tanzania Bara msimu huu. Mwenzetu Hashimu Ibwe alihudhuria hafla hiyo na hii ndiyo taarifa yake.
Zawa na
Huu wa Isamuhyo, uwanja wa nyumbani wa JKT Ruvu. Si vibaya pia kuongea na mwenyeji wetu ambaye ndiye hasa mwenye timu yake. Huyu ndo msimamizi mkuu wa timu hii, mwenyekiti Luteni Kanali Hassan Mabena. Kwanza hongereni sana kwa hii, ni hatua nyingine kubwa kuhakikisha kwamba soka inakwenda mbele.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana, na kama ulivyokwisha kusema kwamba uwanja huu unatambulika kama uwanja wa mpira wa Meja Jenerali Michael Isamuhyo. Ni uwanja wa mpira tumeupa jina la mkuu wa JKT kwa kuwa yeye ndo muasisi na ndo aliotoa wazo la kuwa na uwanja wetu nyumbani.
Haya, huo uwanja wa JKT Ruvu. Kikosi cha mabingwa wa soka la wanawake mkoa wa Njombe Mapinduzi Queens kutoka wilayani Ludewa ambacho kwa sasa kipo kambini kwa ajili ya kushiriki ligi ndogo ya soka ya wanawake taifa jijini Dar es Salaam kinakabiliwa na changamoto ya vifaa vya michezo kwa ajili ya kujiandaa vyema na michuano hiyo. Taarifa zaidi na Michael Patrick Cantona kutoka Njombe, ambayo taarifa yake inasomwa na Ivona Kamuntu.
Mapinduzi Queens inayoundwa na wachezaji 22 kwa sasa wapo kambini mjini Njombe. Wamekosa jezi za kufanyia mazoezi pamoja na mipira kuwa michache kwa ajili ya kufanyia mazoezi kufuatia kukosa wadau wa kuwasaidia.
Wadau wengi hawajitokezi kuja kutudhamini na kuja kutusaidia. Kwa hiyo kidogo kuna changamoto hasa upande wa vifaa vya mpira, na kama hivi mnavyoona wana hata jezi za mazoezi, wapo hapa wamekuja mazoezini, lakini Wapo kila mtu amevaa jezi yake, ambapo ilibidi tuwe na sare. Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba wadau wajitokeze, japo waitambue hii timu kuwa ni timu ya mkoa. Waangalie hasa hii timu ni ya wasichana. Kwa hiyo naomba waweke wao angalau waone changamoto zetu, kwa sababu wasichana kuna changamoto nyingi sana.
Hiyo basi ikiwa ni michezo ya wanawake ambayo imehitimishwa hiyo. Tuangalie tena ligi daraja kwanza michezo yake ambayo mchezo leo umechezwa ni mchezo kati ya Polisi Moro ambayo ilicheza na Mawenzi Market, na timu ya Polisi Moro imefanikiwa kushinda magoli 2-1 katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro.
Tamina.
Timu ya Mawenzi Market imepoteza mchezo wa pili mfululizo ndani ya uwanja wake wa nyumbani na Polisi Tanzania ikiwa na alama 4 kwa sasa baada ya mchezo huu wa leo wa kundi B. Hivyo basi wakiwa wanaendelea kujizolea pointi zake. Kocha mkuu wa timu ya wapi, twende huko Shinyanga ambapo kocha wa timu ya wapiga debe ya Stand United Chama la Wana Mrundi Niyongabo Amaz amesema wamejipanga vyema kuhakikisha wanakabiliana vizuri katika mchezo wao dhidi ya Mbeya City wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utakaochezwa hapo kesho. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Steven Wang'anyi.
Jumapili hii chama la wana linashuka dimbani likiwa tayari limejeruhiwa kwa kupoteza michezo mitatu na likishika nafasi ya mwisho kwenye mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Niyongabo Amaz anaeleza sababu za kufanya vibaya kwa vijana wake na kuwa sasa wameiva.
Stand United ya huyu mwaka 2017 2018 ni timu changa mpya. Yaani ni timu ya ngoja inabidi tubuni mfumo mpya na wachezaji wapya, na wachezaji wenyewe ni wachezaji walikuwa kwenye daraja la kwanza, la pili, hawajaona experience. Lakini vile michezo inaendeka, mechi tatu kuna makosa fulani ndio tunakosoa. Alafu nafikiri kama kwenye hii game ya nne tumeshakosoa ya kutosha. Nafikiri kama wa fans na wapenzi wa timu ya Stand United wanaweza kuja kuona ushindi Jumapili hii.
Lakini je, uongozi wa timu hiyo unalo lipi la kuambia wanachama wake na wapenzi wa soka wa mkoa wa Shinyanga ambao hivi karibuni wameshuhudia Stand United ikicheza nyumbani na kupokea kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Walima Alizeti wa Singida United?
Kwa sasa vijana watakuwa wameona mikiki mikiki ya ligi ambayo ni ngumu ya mwaka huu, na kutokana na chemistry ambayo mwalimu ametuambia kwamba amewaandaa vijana vizuri, na imani tutafanya vizuri mechi ya Jumapili ambayo ni kesho tutacheza. Niwahakikishie wananchi wa Shinyanga, wapenda mpira, wanachama la wana na washabiki wote na wadau wote wa Stand United, tutulie, mpira bado, ligi bado changa kabisa. Sasa kama kawaida yetu sisi tutapiga yes yes Jumapili.
Steven Wang'anyi, Azam Sports, Shinyanga.
Hiyo basi ikiwa ni mifululizo wa michezo ambayo tutarusha kesho ya Ligi Kuu Soka ya Vodacom, na mingine ni Ruvu Shooting watacheza na Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Mabatini, na mchezo mwingine utakapo ni kati ya Stand United ambayo umesikia hivi sasa watacheza na Mbeya City, wakati mchezo mwingine utachezwa pale Jamhuri mjini Dodoma kati ya Singida United watacheza na Kagera Sugar katika uwanja huo wa Jamhuri, na baadaye saa 1 jioni kutakuwa na mchezo kati ya Azam watakipiga na Lipuli katika uwanja wa Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Kwa sasa basi tunafika hitimisho la Mshike Mshike Viwanjani kwa sasa. Tukutane tena kesho katika mfululizo wa Mshike Mshike Weekend. Siku njema.